Ukisema arkanul imani si tauhidi, alivyotutajia hii aya tu'mina billah.
Afwan. Afwan. Sawa, ni basi
Namuuliza swali mimi nauliza swali.
subiri, subiri kidogo. Subiri, subiri. Sawa inshallah. Tusubirini, subirini. Niko hapa kwa ajili yenu. Sawa inshallah. Basi tusubiri. Ni kidogo kidogo. Nilikuwa nataka kuleta hiyo mulahadha. Sikilizeni kidogo. Tumefikia karibu na mwisho na wakati muhimu, pengine sote tutafaidika. Nilikuwa nataka kuleta hiyo mulahadha. Ni muhimu tuulize swali moja kwa moja. Kwa upande wenu sasa ni maswali na tusieleze kwa urefu. Sawa inshallah yote.
Swali langu nauliza zile arkanul iman sita, antumina billahi, hiyo ni tauhidi si tauhidi? Kama si tauhidi ni nini? Wa malaikatihi wa kutubihi wa rusuli, na vitabu vyote ninavyojua vya tauhidi kuna mlango babul imani inazungumzia masala ya tauhidi, arkanul iman sita. Lakini leo wenzetu watuambia arkanul iman si tauhidi. Nitaka kujua ni nini antumina billahi wa malaikatihi wa rusulihi wa kutubihi wal yawmil akhir.
Shukran. Swali lako ni arkanul iman si tauhid.
Tu'minu billahi ni nini kama si tauhidi?
Inshallah najibu suala la alituambia an tu'mina billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi ni tauhid. Sasa jawabu iliyojibiwa hapo an tu'mina billahi, imekuja billahi, billahi imetosheleza zote zilizoko mbele ni atfi wa malaikatihi wa kutubi, hakuna uluhia, asma sifat na hakuna ime rububia, imejibu ile ile antu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubi, wa kutubi ni kitu mbali, wa rusuli ni kitu mbali. Kwa hivyo ile billahi ndio imani yetu, nafikiri kwamba moja imeingia zote tauhidi yetu.
Ama kusema kwamba.
Afwan kidogo, tumelahidhi kitu kimoja pia. Wenye kuuliza swali tusiulize wale, hii masuala ya kuulizana kwa mashekhe inshallah. Nani huyo kijana?
Sisi tutauliza sasa hivi. Swali Sheikh Hassan ameuliza hajajibiwa bado. Amesema maana imani ni nini kama si tauhid? Sheikh hajajibu bado, amekwenda kusherehe. Maana imani ni nini?
Inshallah.
Katika hiyo suala ambayo kwamba Sheikh Hassan ameuliza kuhusu nguzo za imani, tukienda kwa watoto faslu ya chini hata raudha, kam arkanul iman, watatuambia ni sita. Hii sita imetoka wapi? Dalili?
Basi afwan kidogo, itabidi nikatize. Masuala ni kuhusu tauhid, kama ikiwezekana sio kuhusu.
Aiwa, tuko katika hii al-imanu an tu'mina billah. Hii an tu'mina billah inaingia katika sera au fiqi ama inaingia katika tauhidi?
Jamanini, sisi tuko kwenye tauhidi, hatuko kwenye imani.
Wasikilizaji, tumeleta hawa mashekhe hapa wenyewe watamalizana, kisha tutawapatia nafasi na nyinyi muulize inshallah. Tukiingilia tutaharibu, tutakosa faida, bado ziko nyingi sana. Kwa inshallah tuwe na subira. Bismillah.
Sisi tuko kwenye tauhidi. Imani tumesema chini yake kwaingia mambo mengi, lakini sisi hapa katika hayo mambo mengi ya imani tuko kwenye tauhidi. Taksimu tauhidi, taksimu tauhidi. Jamanini, tuwateni jazba. Jazba hazifai katika mambo kama haya. Twasema imani haipo katika masala yetu. Masala yetu ni taksimu tauhidi. Je, wanayo nasi ya Qur'ani na ya hadithi?
Shekhe bado kuuliza nyinyi, na pengine mkijibu. Kisha tutapatia nafasi mujibu inshallah.
Ndio
Uulize inshallah.
sisi twasema hakuna taksimu ya tauhidi katika Qur'ani na sunna ya Mtume, na hii masala ya tauhidi ni aslul usuli, sio katika minal usuli, ni aslul usuli. Naam.
Khair inshallah, dakika 10 zimekwenda upande huu. Sasa ni nafasi yenu nyinyi kuuliza maswali.
Naam. Kuuliza swali kuhusu aksamu tauhidi ndio mjadala.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Suala langu liko hapa, sina maneno mengi. Suala ni kuwa man alladhi jaa bitauhidi, man alladhi jaa bitauhidi, aloileta hiyo tauhidi ni nani? Na huyo alioileta baada ya kujibiwa, je, aliigawanya mara tatu: uluhia, rububia, asma wa sifat?
Aliyeileta tauhidi kwetu sisi Waislamu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na aliyetumwa kuileta ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya Mwenyezi Mungu kuyaeleza aliyoyaeleza, na Mtume akawa amepewa jukumu la kufafanua, wa anzalna ilayka dhikra litubayyina linnasi ma nuzila ilayhim. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametusomea aya zote na ziko katika Qur'ani. Tulipozisoma hizi aya tumeziona zazungumza kuhusu tauhidi watu sampuli tatu: wenye kumuwahidisha Mwenyezi Mungu Rabban, na wenye kumuwahidisha Mwenyezi Mungu Ilahan, na wenye kumuwahidisha Mwenyezi Mungu fi asmaihi wa sifatihi. Hatukuzidisha kitu, hatukustambiti kitu, tulifafafanulia watu. Tulipoona Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, hamuamini nyinyi kwamba mimi ndiye niliumba? Hamuamini? Hamuamini kwamba mimi ni Allah? Wakasema Allah. Sasa neno hili la Allah liko kwa watu wenye kumtambua Mungu. Mungu akastaajabu ya kwamba mwapoteaje baada ya kuyajua haya. Kwa hivyo aliileta ni Mtume, ililetwa katika Qur'ani, Mwenyezi Mungu amemletea Mtume, Mtume akatusomea tukayafahamu, na ni Qur'anan Arabiyan la'allakum taqilun. Thalatha hizi mwanangu ziko katika aya nilizozisoma, na wewe aya hizi pia umezisoma. Wala sikwambii sifanye upindanifu, fanya, lakini wazijua na ziko katika Qur'ani, na tukifika nde mimi nao kitotoni utaniambia naamini kweli.
Kuna swala nyingine inshallah. Inshallah swali, aulize swali.
Hapa jambo zuri sana na ni suala ambalo limejibika sana. Ikiwa zigawanyo za tauhidi zitatu ndio zathibitisha kwamba wewe ni Muislamu kamili, muumini kamili. Suala ambayo uliwahi kuzungumza kwamba mtu ataulizwa kabrini, man rabbuka, jawabu yake imekuja Allahu Rabbi. Allahu Rabbi imeingia kila kitu bila kurudiwa huko nyuma.
Shekhe, kama utauliza swali
Niulize swali.
kwa ufupi, na wenye kujibu vile vile tujaribu kujibu kwa ufupi inshallah.
Haya, nauliza swali
Suala liliyoko, Sheikh Mselem akizungumza, ndugu yangu mpenzi wangu, hupenda na kutekesha tekesha watu, na ni uzuri ili watu wasichoke kusikia maneno mazito mazito, lakini hizo aya alizozitaja asema ziko, na tukikutana kitotoni tutasema kweli ziko.
Uliza swali na kwa ufupi inshallah.
Ndio swala. Je, hiyo taksimi ya tauhidi katika hizo aya nyingi alizozitaja iko wapi? Hebu tutajie aya moja, tutaje nyingi.
Sawa sawa, mwenye wangu, nitakutajia zote tatu. Kigawanyo cha kwanza, inna rabbakumullahu alladhi khalaqa samawati wal ardh. Cha pili, wa ilahukum ilahun wahid. Cha tatu, walillahi alasmaul husna fad'uuhu biha wadhari alladhina yulhiduna fi asma'i. Na